Funika macho yako. Baba yetu na Mungu wetu uliye mkuu, wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ni wewe peke yako wa kuabudiwa, ni wewe peke yako Bwana wa kuinuliwa, ni wewe wa kurudishiwa sifa na utukufu. Asubuhi ya leo Bwana, wingu lako umeliachilia mahali hapa. Uwepo wako Bwana umetembea, umewagusa watoto wako wa kiume na wa kike, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ni wakati mwingine tena Bwana, nimesimama katika madhabahu hii na mbele zako Mungu uliye hai, ulisema neno lako Bwana, najikabidhi mikononi mwako na kanisa lako naliweka mikononi mwako, ee Mungu ishiye milele. Naomba ukaseme na watu wako, naomba ukawahudumie watu wako Bwana. Ee Mungu ujuae haja za mioyo yetu, uonaye moyo wa kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana, ninaomba ukanyoshe mkono wako, tayari kuokoa na kuponya, tayari kuinua Bwana, tayari kutenda miujiza katikati ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nasimama kinyume na nguvu zote, mamlaka yote ya adui shetani, ninavunja na kuharibu kila roho mbaya niweza ikaleta kulizuia neno la Mungu, watu wa Mungu asilipokee, kwa mamlaka ya jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, wahudumie watu wako, sema na watu wako Bwana, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Narudisha sifa na utukufu kwako wewe peke yako Bwana wastahili sifa, wewe peke yako Bwana wastahili utukufu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe, amen. Basi wakati huu ni wakati mzuri, tunaenda mbele za Mungu kulisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga tena mkono wako hivi hewani. Amen. Mungu akubariki sana. Ni wakati mzuri wa kuhudumiwa na Mungu. Wazee wa kanisa mnikumbuke hapa mbele, na kanisa mnikumbuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naposema mnikumbuke, joto limezidi. Amen. Amen.
Amina.
Joto limezidi hapa mbele. Mungu anaenda kukutembelea asubuhi ya leo. Na asubuhi ya leo nina ujumbe mzuri. Mungu amenipa ujumbe mzuri. Ujumbe unasema uhusiano na mwingiliano na Mungu. Uhusiano na mwingiliano na Mungu ndio ujumbe ambao Mungu alinipa nilipokuwa nikisoma maandiko, nilipokuwa nikisoma Biblia. Kwa kuwa Biblia ni neno la Mungu lililo hai. Mungu alilipulizia neno lake likawa hai. Kwa hiyo Biblia ni neno la Mungu lililo hai. Wakati ninasoma, Mungu akasema na moyo wangu juu ya ujumbe ya uhusiano na mwingiliano na Mungu. Ni somo zuri sana unapouelewa uhusiano wetu na Mungu, uhusiano wako na mwingiliano na Mungu wako. Mungu anapoona moyo wa jinsi hiyo, anakuwa rafiki yetu, anakuwa baba kwetu, anashuka na kutuhudumia. Katika somo hili la mahusiano na mwingiliano na Mungu, yako maadili ya msingi ambayo katika maadili hayo tutaenda kuyajifunza, kuingia kwa undani, tukaangalia hayo maadili, maadili ya msingi ya mtu wa Mungu, wa kiongozi. Kiongozi ni yule anayewaongoza watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaposimama hapa duniani, Mungu anapokuangalia anakuona wewe ni kiongozi wa mtu mwingine. Wewe ni kiongozi wa mtu mwingine. Kuna watu wanayekutazama, Kuna watu wanayefuatilia maisha yako. Kwa hiyo kiongozi lazima azingatie maadili ya msingi ambayo kwayo yataleta utukufu kwa Mungu na kwa kanisa na kwako pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine hatujielewi, hatujitambui vizuri, lakini tutakapojitambua vizuri tutauona uzuri wa Mungu. Yuko mtu wa Mungu mmoja, mwangalizi wangu, nilimpigia simu siku moja, ni wiki iliyopita. Nilipompigia simu kumsalimia tu, yeye anaishi Mikumi, akaniambia, mchungaji, hii ndio namba yako. Alikuwa haielewi namba yangu ya Tigo. Nikampigia akaitafuta nani hiyo sauti, akasema ni nani, kama sauti ninaikumbuka. Wewe unaitwa nani? Nikamwambia Muro. Nilipomwambia hivyo akasema, oh, Muro baba yangu. Nikamwambia mimi sio baba yako, wewe ni baba yangu, mimi ni mtoto kwako. Akaniambia ungelijua mchungaji, mimi ninapokuona kuna vitu ninajifunza kutoka kwako. Kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu amekuweka kwenye maisha yako, na ninapokuona ninafurahi, ninabaki kukaa na kufuatilia, ninajifunza kwako. Kwa hiyo mchungaji, tunapoonana mimi na wewe tuwe kambini kwenye mkutano wa msafara wa Injili, huwa ninachukua mambo mengi mazuri yaliyoko ndani yako ambayo Mungu ameweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kiongozi, wewe ndio muonyesha dira katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao umekosa matumaini, ulimwengu ambao umeharibika. Wewe unaposimama unaonyesha dira, mwelekeo kwamba tunatakiwa tuende hivi, tunatakiwa tuishi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi ni mtu anayeishi yale ambayo anayasikia, anayoyasoma, anayaishi, anatembea kwayo, anaishi kwayo, anayanena kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza kile ambacho anachokisikia kutoka kwa Mungu. Hebu tuangalie hili somo zuri la uhusiano na mwingiliano na Mungu. Ninapozungumza uingiliano, wanandoa wanaelewa mwingiliano ni kitu gani. Mwingiliano ni tukio ambalo ni zuri sana, ambalo wanandoa wanapopata kuunganishwa wakawa mwili mmoja, wanafurahia ile ndoa. Ndivyo na Mungu. Wewe uliookoka una uhusiano na mwingiliano na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaposimama abudu katika roho na kweli, maana Mungu anatafuta wanaume na wanawake ambao wako tayari wamewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu, watakaosimama kuwaongoza wengine na wakisha kuwaongoza wengine kwa ajili ya kusimamia maadili ya msingi ambayo yapo katika uhusiano na mwingiliano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lengo la kufundisha somo hili ni ili kufahamu umuhimu wa kuwa na uhusiano na mwingiliano na Mungu wetu kama hoja ya msingi ya uongozi wetu na kufanya maamuzi ya kuchukua hatua ya dhahiri ili kuyapa mizizi mahusiano yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafundisha somo hili, yamkini yupo mtu haelewi maana ya uhusiano na mwingiliano na Mungu. Utakapoelewa ndipo utakapochukua hatua, maana ni somo la msingi sana kwetu, ni somo la muhimu sana kwako. Unapolisikia lichukue, ulitumie kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapochukua hatua na kuyapa umuhimu somo hili na kulipa umuhimu somo hili, unakuwa na mizizi katika mahusiano yako na Mungu. Unakuwa na mizizi ambayo imeenda chini, hakuna mtu atakaye kung'oa katika mizizi hiyo. Uongozi ni kuyaishi na kuwa kielelezo cha maadili manane, na maadili ya hayo manane ni ya msingi sana. Katika maadili hayo nane, Maadili moja ndio ambalo tutaanza nalo leo, ambalo ni uhusiano na mwingiliano na Mungu. Hebu tuangalie utangulizi. Bwana asifiwe. Hebu sema ngome. Sema ngome. Sema maskani. Sema tena ngome. Sema tena maskani. Ndani ya kila mwamini kuna ngome na maskani. Kila mwamini, kila mtu kuna ngome na maskani. Maskani na ngome ni mahali ambapo mwamini anasemezana na Mungu na Mungu anasemezana na yule kiongozi, anazungumza na mwamini ndani ya ngome, ndani ya maskani. Maskani ulionayo ni moyo wako. Moyo ni maskani, moyo ni ngome ambapo Mungu amepatengeneza ili Mungu aweze kuzungumza na moyo wako na moyo wangu, na mimi niseme na Mungu. Ndio maana unapokuja kwenye ibada hauji kwa hasara, hauji kwa bahati mbaya, unakuja kwa kusudi maalum ambalo Mungu ameliweka, aje aongee na wewe na wewe uongee na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hata kama nikiwa nimekanyaga ni mgonjwa, lakini ninapofika mahali hapa, ninapomwona mpenzi wangu nimpendaye, mpenzi wa moyo wangu anaposhuka, ninaanza kuselebuka, ugonjwa ninausahau, kwa sababu nimemsikia mpenzi wangu akizungumza na moyo wangu, akiongea na moyo wangu, akiufurahisha moyo wangu, akitenda jambo kwa ajili yangu. Watu, hata kama watu wananitazama, bado nitasimama kama niko peke yangu mbele za Bwana. Nitasimama kama niko peke yangu, nitaimba kama nipo peke yangu katikati ya mamilioni ya watu. Mimi nitapaza sauti yangu ya kumsifia mpenzi wangu, maana nina mahusiano naye, nina maingiliano naye. Huyu si mwingine, ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu aliye hai. Unatakiwa mfurahie unapokuja mbele za Bwana, mfurahie. Kwenye mioyo yetu wako waamini ambao wana furaha unapokuja mbele za Bwana. Wapo waamini ambao wana upendo, wanaona vitu vya Mungu, maana Mungu ni upendo, apenda watu. Biblia inasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Hujui wewe ni mtoto wa Mungu, ndani ya moyo wako liko pendo la Mungu, amelimimina. Mungu ameachilia pendo lake. Kama uoni hilo pendo la Mungu, hapo ninaweza nikaweka swali, kwa nini siuoni upendo wa Mungu ndani ya moyo wangu? Kwa sababu wako waamini ambao wana upendo wa Mungu, wana nguvu za Mungu, wanamuona Mungu, wana furaha, wana amani katika mioyo yao. Lakini kadhalika wako waamini wengine mioyo yao ni tupu, hamna upendo, hamna viashiria vya amani, moyo uko mtupu. Kwa nini huo moyo upo mtupu? Nimesimama leo, Bwana amenipaka mafuta niseme, nifundishe somo hili juu ya uhusiano na mwingiliano na Mungu wako. Utakapofahamu umuhimu wa uhusiano, ndipo Bwana majeshi ataachilia mvua ya masika ndani ya moyo wako, ataachilia nguvu isiyo ya kawaida katika moyo wako, ataondoa ugumu, ataondoa ile hali ya kutokusikia vizuri, ya kutokusikia amani, ataleta amani. Yesu anasema ya kwamba amani yangu nitoavyo, sivyo ulimwengu utoavyo. Amani ya Kristo Ni amani ya uhakika, ni amani ya kweli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mahali ambapo moyo wako ni mahali ambapo Mungu anasema na moyo wako. Ni mahali pa kusemezana na Mungu. Ni mahali pa kusemezana na Mungu. Na ndio maana wakati mwingine mtu akija kunishika nikiwa kwenye maombi au nikiwa kwenye kusifu, akanishika ndani ya moyo wangu, ananiondolea uzuri, na mpenzi wangu anasema, na huyu naye kwa nini anaingilia penzi langu na Mungu wangu? Kwa sababu ninataka nipate maraha kwa Mungu wangu. Ninapomsikiliza sitaki mtu mwingine aingilie kati. Ninamtaka nimuone Bwana, tusemezane naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unaona moyo wako kuna utupu, hakuna kitu chochote, bado una uchaguzi. Hebu mwambie jirani yako, bado una uchaguzi. Bado kuna uchaguzi uko mbele yako. Mtu mmoja mashuhuri, mtu mkuu kwenye Biblia, anaitwa Joshua. Alipowatazama wana wa Israeli, Biblia inasema ya kwamba akaona hakuna uhusiano na mwingiliano na Mungu wao. Akawaita taifa lote la Israeli, akawaambia, simameni hapa. Naona hakuna uhusiano, uhusiano umeharibika, mwingiliano na Mungu umeharibika, umetoweka, kama viongozi hamna. Alipoleta akasema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Anawaambia mna uwezo wa kuchagua ile miungu ya Waamori mlioitumikia, ambayo mliona kwenye nchi za jirani, mkaiabudu, au mkaamua kumchagua Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana. Hata wewe amekuumba yeye, hata wewe tumetokana na yeye. Kwa hiyo akamwambia, chagueni hivi leo, fanyeni maamuzi, ni nani mtakayemtumikia. Yoshua anasema, mimi kibinafsi na nyumba yangu ninachagua kumcha Bwana Mungu aliye hai, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu atendaye miujiza na ishara za maajabu. Huyo ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeniumba mimi, niliyeziona nguvu zake nilipokuwa kule Misri, niliona mkono wake. Nimeamua kuambatana naye, nimeamua kuwa na mwingiliano naye, nimeamua kuwa na mahusiano naye, nimeamua hapana, siwezi nikajichanganya, siwezi nikajichanganya na miungu ya Waamori, siwezi nikajichanganya na miungu ya Wakanaani. Nimeamua kipekee kuambatana na Bwana. Huyu Joshua alichagua. Hata wewe leo unapotazama moyo wako, Mungu anatafuta uhusiano na mwingiliano kati yako wewe kijana, kati yako wewe binti, kati yako wewe mama, kati yako wewe baba, kati yako wewe watoto. Mungu anatafuta uhusiano na mwingiliano katika moyo wako. Moyo wako utoe mbele za Bwana, moyo wako mpe Bwana, maana moyo wako ndicho chanzo kizuri ambacho Mungu anakitumia. Mungu anashuka, anasema, anazungumza na maisha yako. Hata mchana wa leo anaongea na moyo wako. Roho Mtakatifu ananishuhudia, anaongea na moyo wako. Fungua moyo wako akuhudumie. Haleluya, haleluya. Fungua moyo wako, fungua masikio yako, msikilize mpenzi wako. Amekuja na zawadi, amekuja na mapochopocho, amekuja, ameshuka, anatembea ili akuhudumie.
Haleluya! Bwana asifiwe. Amen. Msingi wa kibibilia, viongozi au wanafunzi wote weka viwango na kuanzisha safari. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni msingi wa kibibilia. Kila kiongozi, kila mshirika anaweka viwango vyake, na akisha kuweka viwango ndipo anaanza safari. Anaweka kiwango na Mungu wake kwamba mimi mwaka huu kuanzia sasa nitashikamana na Mungu, nitakuwa Bennett na Mungu, nitatembea na Mungu, sitatazama kitu chochote cha ulimwengu, sitaangalia mambo ya ulimwengu, nitamwangalia Bwana na kumtumaini yeye. Sitaangalia ulimwengu unasemaje, sitaangalia wanadamu wanaongeaje, sitaangalia mlima ulioko mbele yangu, sitaangalia matatizo. Jicho langu litamtazama Bwana, na ndipo anachukua hatua, anaanza safari, anaanza kutembea. Na anapotembea, kwa sababu ana mahusiano na mwingiliano na Mungu, Mungu anashuka, anatembea naye katika kila hatua. Yuko Mungu katika kila jambo, yuko Mungu. Majaribu, milima ikisimama mbele, yule mtu haoni milima, anamuona Bwana, anaona uweza na ukuu wa Mungu wa kutisha, anasonga mbele. Moyo wake kumejawa na bubujiko, ndani ya moyo wake kumejawa na furaha, ndani ya moyo wake kumejawa na amani. Nikiwasoma viongozi ambao walikuwa Babeli, wakina Meshaki, kina Shedraki, Abednego, kina Danieli na wengine kebe kebe, wakina Daudi. Biblia inasema ya kwamba hawakumuona Goliati, hakuona Goliati ni jitu lililo kubwa, alimuona Bwana mwenye uwezo. Alianza safari ya kupiga vita vizuri vya imani akiwa na uhusiano na mwingiliano na Mungu wake. Hata sisi leo, moyo wako unapokuwa na Mungu, unapokuwa na mahusiano na maingiliano mazuri na Mungu, Mungu atatembea na wewe, Mungu atashughulika na wewe, Mungu atakuponya, Mungu atakuinua, Mungu atatenda miujiza kama alivyotenda kwa ndugu zetu. Iwapo utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ukatega sikio lako kwa huyu Mungu wako anayekupenda, ukamsikiliza, ninaamini ya kwamba hautaangamia, hautaangamia, maana ninauona mkono wa Bwana, mkono wenye nguvu, Bwana akiwa ameunyosha kwa ajili yako. Unaweza ukasimama na kushangilia, maana Mungu wako hajakuacha. Yuko enzini, yuko kazini, yuko akutembelee, yuko analeta mahusiano na wewe. Oh, haleluya, haleluya! Hebu tuangalie hizi kweli katika uhusiano na mwingiliano na Mungu. Tuangalie, hii ni kweli katika uhusiano na mwingiliano na Mungu, ni kweli ya muhimu kabisa. Tunaweza kumwona mtu mmoja ambaye ni kiongozi mkuu, anaitwa Musa. Huyu mtu alikuwa kiongozi, mtu mkuu katika wana wa Israeli, ni nabii aliyetegemewa na wana wa Israeli. Mpaka leo wana wa Israeli wanaendelea kuamini magombo yale matano au Torati, Torati ambayo iliandikwa na Musa kwa mkono wa Musa. Walimwamini, walimtegemea na wanaamini vitabu vyake. Hawa wana wa Israeli walimwamini Musa ya kwamba ni nabii ambayo Bwana amemsimamisha mbele yao, amemweka ili awe kiongozi. Sasa tumuone Musa anasema nini katika sura ile ya 33 Kutoka 33 mstari ule wa 7 na hadi wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na muda ambao nilionao, Mimi tayari hapa ninao Biblia na nimeandika pia kwenye notebook yangu maandiko hayo, nimefupisha na nimechukua vile vipengele ambavyo vinatumika kwenye somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi: ikawa Musa alipoingia hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni. Nguzo ya wingu ilishuka ikasimama mlangoni, mlangoni pa ile hema. Naye Bwana akasema na Musa. Kiendelea mstari wa 11 anasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuona kiongozi aliyeshika maadili. Musa alishika maadili. Aliposhika maadili na mwingiliano na Mungu wake, wana wa Israeli walipokuwa wanataka kusema na Mungu, walipokuwa na hitaji fulani, walimpelekea Musa, na Musa alipoyachukua mahitaji ya wana wa Israeli, aliondoka akaingia hema, kwenye ile hema ya kukutania, mahali ambapo Mungu anashuka, Mungu anatembea, anakutana na mahitaji ya watu, anakutana na watu wake. Wakati Musa anaondoka kwenda kuingia kwenye ile hema, wale wana wa Israeli walitoka wakakaa nje ya malango yao. Biblia inasema ya kwamba Musa alipoingia, ule wingu la Bwana lilishuka likasimama kwenye mlango, na baada ya hapo utukufu wa Bwana ukashuka. Wale wana wa Israeli walipoona utukufu wa Bwana walirudi ndani, wakarudi. Lakini huyu Musa, kwa sababu mahusiano na mwingiliano na Mungu wake, alisimama mbele za Mungu. Nimeandika hapa, nimesema mahusiano ni kutamaniana. Hebu mwambie jirani yako ni matamaniano. Mahusiano ni kutamaniana. Haleluya, amen, haleluya. Oh, Musa alimtamani Mungu na Mungu akamtamani Musa. Na mahali sahihi pa makutaniko, mahali sahihi pa kusemezana ni kwenye hema. Mungu alipoona matamanio ya Musa, anataka aseme naye, na Mungu akashuka anasema, na mimi Mungu nimeshuka, ninatamani niseme na wewe Musa. Akashuka pale, ndipo Biblia inasema Mungu akazungumza na Musa uso kwa uso kama mtu asemaye na rafiki yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu ona uzuri wa uhusiano na mwingiliano na Mungu ni kwamba unamtamani Mungu na Mungu anakutamani wewe. Haleluya, anakutamani wewe. Mungu anakutamani wewe. Unapokuja ibadani anataka aseme na wewe. Unapokuja na wewe mbele zake anashuka. Lakini ukiwa umekaa nyumbani umepuuzia, moyo wako hauna kitu, moyo wako ni mtupu. Huko mbele tutaenda kuangalia, na Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sema amen. Sema amen. Pia uhusiano na mwingiliano hushusha roho ya ukirafiki. Uhusiano na mwingiliano hushusha roho ya urafiki. Yesu akawaambia wale mitume, wanafunzi wake, akasema siwaiti ninyi, siwaiti watumwa, ninawaita ninyi ni marafiki zangu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja mbele za Bwana, unamwabudu Mungu, unataka uweke mahusiano mazuri na mwingiliano mzuri na Mungu wako, Mungu anashusha roho wake, anashusha roho ya urafiki. Hiyo roho ya urafiki inakaa ndani yako. Wewe sio mtumwa tena, ni rafiki, ni rafiki wa Mungu. Kama alivyotembea na Ibrahim, atatembea na wewe kuanzia sasa, hata kuacha. Atatembea, anatembea nasi, ni rafiki yako. Roho ya urafiki Inaposhuka roho ya hofu inaondoka. Hakutakuwepo tena na nafasi ya hofu na kuwa na ujasiri, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya! Na Biblia Yohana anasema, njooni mtofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa dunia. Wana wa Mungu ni zaidi, ni wale waliojawa na Roho Mtakatifu. Yesu akasema mtapokea Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Utakuwa mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya! Usiingie katika hali ya hofu ya kufadhaika. Wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya! Hebu tuangalie maandiko haya kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 21 na 22. Biblia inasema hivi: Baba, kama ulivyo ndani yangu na mimi ndani yako, nao pia wawe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuona mwingiliano wa umoja, mwingiliano wa kimahusiano kati ya Baba na Mwana. Hiki ni kielelezo ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa mahusiano. Anataka uhusiane, awe na mwingiliano na mwanadamu. Yesu anasema kama Baba, kama wewe ulivyo ndani yangu na mimi ndani yako, na hawa wawe ndani yetu. Yaani wewe upo ndani ya Yesu, upo ndani ya Baba. Huo mwingiliano ni mwingiliano mzuri. Bwana asifiwe. Huo ni mwingiliano mzuri sana ambao unatakiwa usiuache, ni kung'ang'ania. Watoto wangu mliokoka kwenye mkutano, ni kung'ang'ania kabisa, usiache. Mshikilie sana Mungu. Shikilia mahusiano hayo, shikilia mwingiliano huo. Mungu ni mwema jamani, Mungu ni mzuri, Mungu ni mtamu. Kule kusamehewa dhambi tu, yani najisikia vizuri. Mungu anaachilia msamaha na anaachilia mahusiano yake kwangu na kwako na mwingiliano. Tuna mahusiano na mwingiliano na Mungu ni kusimama na Mungu. Ijapobadilika dunia, wewe simama na Mungu. Mche Mungu wako, tafute Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano wa Baba na Mwana ni kielelezo cha uhusiano wa mwingiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Ni maombi kwamba sisi pia tuwe na ujuzi huo. Katika somo hili la uhusiano na mwingiliano na Mungu kuna vizuizi. Vipo vizuizi ambavyo ni hatari sana kwa mwamini, ni hatari sana kwa kiongozi, ambavyo vinaweza vikasababisha mahusiano na mwingiliano wako na Mungu vikaharibika. Viko vizuizi vingi. Hata nikikwambia nitajie baadhi ya vizuizi, utaniambia kutenda dhambi ni kizuizi, utaniambia kutokuwa mwaminifu ni kizuizi, utaniambia mambo mengi ya kwamba yaliyo kinyume na Mungu haya ni kizuizi. Lakini kuna vizuizi ambavyo mimi Roho Mtakatifu alivileta wakati ninaandaa somo hili. Viko vizuizi vinne au vitano. Kizuizi cha kwanza, hali ya kutokuzama ndani. Hali ya kutokuzama ndani, ndani ya maskani, ndani ya ngome, ndani ya moyo wako, ile kudhamiria ndani hakupo. Kudhamiria kutoka ndani kwamba nimekaa peke yangu, moyo wangu ni mtupu, yatosha sasa, ninataka nizame Ambazo zimefichwa nizipate ziwe zangu. Mtu amezamiria kutoka ndani ya moyo. Wako vijana wengi wanayezamiria, wako kina baba wengi wanayezamiria, wako kina mama wengi wanadhamiria. Wanapoona mambo maisha yamekuwa magumu, wanatafuta mali. Mwingine amedhamiria kutoka ndani ya moyo wake, anaamua asubuhi na mapema, anachukua beseni la mchicha, anaanza kutembeza mtaani. Hata kama watu waseme huyo mama mchicha, mama mchicha, lakini amedhamiria kutoka ndani. Anajua kwenye tenga hili, kwenye beseni kuna hazina ambayo imefichwa, lazima niipate. Anapita hata kama lapa lake liishe, liliwe upande, bado anatafuta. Wako wanayezamaga kule machimboni, wamezamiwa. Wengine wanaitwa wana Apollo, wanazama, wazamiaji wa chini ya mwamba, wanataka wapate hazina zilizo chini zimefichwa na Mungu, na wanapofanya juhudi wanafika kule chini, wanafanikiwa, wanatoka, nasema haleluya, Bwana ametenda, nimepata hazina ya dhahabu, ya almasi, ya madini ya aina mbalimbali. Wanasimama kwa ujasiri, wanashuhudia. Na hivyo hivyo kwa mtu wa Mungu aliyeokoka, mtu atakayezamiria kutoka ndani ya moyo wake kumtafuta Mungu, kumtafuta Mungu, akaingia akasema, mimi ninamtaka Mungu na nguvu zake, ninataka nimwone Bwana. Bwana ataonekana, atazifichua hazina zake. Yuko tayari, yuko tayari mtu aliyedhamiria, aliye na utayari, aliye na utayari, vijana walio na utayari, wakina baba walio na utayari, maana Mungu anawatafuta wanawake na wanaume waliojiweka wakfu kwa ajili ya uhusiano na mwingiliano na Mungu wao, wakaamua ndani ya mioyo, akasema potelea mbali, nataka nimtafute Bwana. Wamtafuta Bwana watamuona, wanamtafuta Bwana atapatikana kwao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana ataonekana kwako mpendwa, Bwana ataonekana. Hali ya kutokuzama katika Mungu ni laana kwetu. Hali ya kutokuzama katika Mungu ni laana kwetu, na ninamwomba Mungu atuondolee hiyo. Tuzame kutoka ndani ya mioyo, tuzamilie toka ndani. Kama kuabudu, unasimama kuabudu hapa, abudu yani kutoka ndani ya moyo wako. Mwinue Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Nilitekewa na wale waimbaji wa sifa, wale kina baba na mama na dada, ni vipofu, lakini wameamua, wamedhamiria kutoka ndani ya mioyo yao. Siku ya Ijumaa wakati nakuja kanisani, wale wapendwa waliniteka moyo wangu. Nilipofika pale Tegeta, wapo kituoni wanaimba Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Gitaa linapigwa linalia vizuri, huku ngoma imepigwa inalia vizuri, oh, vile vichekeche vile wanachekecha vizuri. Oh, nikaona nguvu ya Mungu isiyo kawaida inashuka pale. Mimi nikabaki nimesimama tu hapo ninatikisa kichwa na kupiga na kutikisa kamguu hivi. Ndani ya moyo wangu mpenzi anasema na moyo wangu. Moyo wangu na Mungu anazungumza naye. Nikasikia kubarikiwa. Yule mpendwa ambaye ni kipofu ameshikilia gitaa rhythm yake akasimama, aoni, lakini anapiga gitaa vizuri vizuri linalia. Wale waliokuwa wanakuja na magari daladala waliguswa kutoka kwenye viti vyao, wananyosha mikono, wanawapa watu, pelekeni sadaka pale, pelekeni sadaka pale. Sikilizeni niwaambieni, tutakapokuwa na mwingiliano na Mungu wetu, Mungu atashusha mbingu mahali hapa. Mungu atashusha mbingu kwenye moyo wako, na hiyo mbingu itasababisha na wengine kupokea mibaraka na uponyaji wa kimungu. Oh, nikachukua pesa yangu nikaiweka kwenye kikapu, nikasema haitoshi, nimeomba namba zenu za simu. Wakanipa namba zile za simu. Iko siku moja tutawaita waje hapa, waje muimbie Mungu, amshushe Mungu, tuje tumwabudu Mungu Pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zama wakati unapoabudu, zama katika moyo wako, zama kwa ndani, abudu kutoka kwenye vilindi vya moyo wako, maana unayemwabudu ni Mungu, sio mwanadamu, sio mtu mwingine awaye yote, ni Mungu aliye hai, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mwabudu yeye, usimwangalie mwingine anaabuduje, wewe mwabudu Mungu. Unaposoma neno la Mungu, zama, lizama, zamilia kumsikia Mungu akisema na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia kwenye maombi, maana huko ndiko unakodumisha uhusiano wako na mwingiliano wako na Mungu. Unapodumisha mapenzi yako na Mungu, unazama, unamwomba, unamtafuta Mungu, unaamini juu ya maandiko, unaamini juu ya manabii ambao Bwana amewatuma, unaamini ya kwamba Mungu anaweza yote, hakuna jambo lililo gumu kwake. Yeyote anayemwendea Mungu anafunguliwa, anapokea uzima, anapokea afya. Unapoamini, hata kama hujazaa mtoto, umeolewa, umekuwa muda mrefu kwenye ndoa, oh, una tatizo la kutokuzaa mtoto, unaamini ahadi ya Mungu. Mungu anasema nitakubariki mjini na nitakubariki mjini, vijijini, nitakubariki mashambani na mjini, nitakubariki uingiapo na utokapo. Unaamini na ukasema, Mungu akasema kwamba nitaubariki uzao wa tumbo lako, nitaondoa utasa. Ukalichukua neno hilo ukaliamini, ukasema Mungu aliyesema hivi ni amini. Bwana Yesu asifiwe. Na unapolipokea hilo neno linakuwa lako, Mungu anafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna fundisho la kutosheka. Fundisho la kutosheka. Na hapo tuko wengi kabisa. Mtu ametosheka, ameona kwamba hahitaji tena kufundishwa, hahitaji tena kupata mafundisho. Bwana asifiwe. Ni saa 7. Naomba mnipe kama dakika 10. Naenda kumaliza. Fundisho la kutosheka papo kwa papo. Hilo ni tatizo la kiroho. Ukiona moyo wako umetosheka, uhitaji kusoma neno la Mungu, hauhitaji maombi, hauhitaji kuomba. Hiyo huo moyo umetosheka, na hilo ni tatizo la kiroho. Bwana Yesu atusaidie. Maandiko yanasema kusoma Injili ya Luka sura ile ya 6 mstari wa 46, anasema Yesu anauliza swali, ni kwa nini mnaniita Bwana Bwana lakini hamyatendi nisemayo? Kwa nini? Kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Huyo mtu na maana anamheshimu Mungu kwa mdomo tu, lakini moyo uko mbali, matendo yako mbali, yupo kinyume na Mungu. Ibadani tunamuona, lakini ushirika na uhusiano na muingiliano na Mungu haupo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Jibu la Mungu, kuna jibu la Mungu. Zama ndani, zama ndani. Kwenye swali hili analouliza Mungu, Yesu anataka tuzame ndani ya mioyo yetu. Weka muda katika kuyazamisha mahusiano yako na Mungu. Tenga muda na Mungu ili uzamishe mahusiano yako na Mungu. Kama kusoma neno, tenga muda. Kama kuomba, tenga muda na Mungu wako. Kama kushuhudia, kumtumikia Mungu, kuja kwenye ibada, tenga muda. Wakati wa ibada fika. Unapofanya hivi, unazamisha mahusiano yako na Mungu wako, na Mungu anashuka na anakuwa rafiki yako. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 13, 11 mstari wa 33, anasema jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu. Hekima zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Mungu ni mkuu, Mungu ni mwenye hekima. Kuna swali hapa nimeliuliza. Je, unajua Mungu? Unamjua Mungu kijuujuu?
au kwa ndani? Je, unamjua Mungu kijuujuu au kwa ndani? Kijuujuu ni kwamba mtu anamheshimu Mungu kwa mdomo tu, lakini ndani haupo. Lakini yule aliyezama ndani anakuwa yuko ndani. Kwa hilo swali unaweza ukajibu kulingana na moyo wako ulivyo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ngoja nivuke niende hatua ya pili. Hatua ya pili. Hatua ya pili nasema hivi: kushindwa kuweka vipaumbele. Kushindwa kuweka vipaumbele. Tatizo la pili, kizuizi cha pili, kushindwa kuweka vipaumbele. Kwa hiyo weka vipaumbele vizuri na Mungu wako. Weka vipaumbele vizuri na Mungu wako. Na ukiweka kipaumbele na Mungu wako vizuri, jibu la Mungu linakuwa uwe na njaa na Mungu. Uhusiano na mwingiliano na Mungu lazima uwe na walazima kwetu, kama vile hewa tunayoivuta au maji tunayokunywa. Tunga Zaburi anazungumzia mfano huo kwenye Zaburi ya 42 mstari wa kwanza hadi wa pili. Anasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu ya kuonea shauku ee Mungu. Nafsi yangu inakuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Je, una njaa na kiu kwa ajili ya muda, kwa ajili ya muda na faragha na Mungu? Kuanzia sasa anza kuona njaa na kiu, kuwa na muda na faragha na Mungu wako. Namba tatu, kizuizi cha tatu, kukazia taarifa badala ya uhusiano na mwingiliano na Mungu. Nashangaa mtu mwingine anakazia mambo mengine badala ya kukazia mahusiano yako na Mungu wako. Asubuhi niliwashuhudia wale ndugu zenu, wakati nilipookoka kuna kaka yangu aliyenitangulia kiimani anaitwa Mchungaji Daudi Mpinga. Huyu Daudi Mpinga nilipookoka alinishika mkono na nilikuwa rafiki yake. Kila ninapokutana naye ni neno la Mungu kwenda mbele. Kila tunachozungumza hiyo ni maisha, lazima aseme neno la Mungu. Kwa hiyo nilikaa kwenye eneo zuri la mafundisho. Mawazo yake anawaza kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu muulize jirani yako, je, unazitenda kazi za nidhamu za kiroho kila siku? Je, unazitenda kazi za nidhamu za kiroho kila siku? Kama unazitenda hizo kazi za nidhamu kila siku, ziko faida chanya za mahusiano na mwingiliano na Mungu. Ziko faida nne. Faida ya kwanza inasema, wanaomjua Mungu wana mawazo makuu ya Mungu. Wanaomjua Mungu wana mawazo makuu ya Mungu. Faida ya pili, wanaomjua Mungu wana nguvu nyingi kwa ajili ya Mungu. Wana nguvu nyingi kwa ajili ya Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Danieli sura ya 11 mstari wa 33, 32, anasema lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Hao wanaomjua Mungu wana nguvu nyingi kwa ajili ya Mungu wao. Namba tatu, wamjuao Mungu huonyesha ujasiri mkuu kwa ajili ya Mungu. Wanaonyesha ujasiri mkuu kwa ajili ya Mungu. Hawaogopi, hata kama ni moto, hata kama ni kifo kipo mbele yao kwa ajili ya Mungu, wanataka wauawe kwa ajili ya imani. Hawaogopi, wanakuwa na ujasiri mkuu kwa ajili ya Mungu wao. Nne, wamjuao Mungu wana utoshelevu mkuu katika Mungu.
Wamjuao Mungu wana utoshelevu ndani ya mioyo yao katika Mungu. Hebu simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Na ninakuomba ufanye haraka. Unaposimama, nimehubiri, nimefundisha. Unajua, umeelewa mahali ambapo moyo wako hukufanya vizuri, mahali ambapo ulilegeza. Biblia inasema amelaaniwa yule mtu anayemtumikia Mungu kwa ulegevu. Nao tumejifunza somo hili kwamba wewe ni kiongozi. Umeelewa mahali ambapo hujafanya vizuri. Kama ni kutokufika ibadani, kama kutokuomba, hata kama kutokulisoma neno la Mungu, na mambo mengine ambayo kiongozi anatakiwa awe nayo na aishi kwayo na ayaseme hayo. Katika hayo yanadumisha uhusiano wako na Mungu. Hebu sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Ukiwa umesimama, sogea hapa mbele. Fanya haraka, muda unanifukuza. Njoo tumwabudu Mungu kwa ufupi hapa mbele. Oh, rabashikiriboka. Rika raboshanda raboko ya rika rabashikiriboko. Katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, Bwana ninakupa sifa. Bwana ninakupa utukufu. Utukufu ni wako. Sifa ni zako Mungu. Hebu nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Sema maneno haya. Fuatisha maneno nyuma yangu. Sema, ee Bwana Yesu, wewe wajua moyo wangu, uhusiano na mwingiliano wangu na wewe unauelewa. Ninaomba Yesu, pale nilipofanya kwa ulegevu, nitie nguvu. Roho Mtakatifu, nitie nguvu ili niwe na uhusiano na mwingiliano mzuri na wewe. Roho Mtakatifu, ninapaza sauti yangu, ninakuomba ukashuke, ukaniwezeshe ili niwe na mahusiano mazuri na mwingiliano mzuri na Mungu wangu. Ninafungua kinywa changu sasa, nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, nijaze nguvu zako, nijaze uwepo wako, nijaze mamlaka yako, nijaze Bwana. Ninahitaji mawazo yako mazuri ili nikakutumikie wewe kwa jina la Yesu. Amen. Hebu fungua kinywa chako, muombe Mungu wakati huu. Muombe Mungu wakati huu katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu ninakuinua. Roho Mtakatifu ninakubariki. Ee Mungu ninakupa sifa. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umesema na mioyo yetu, umesema na moyo wangu, umesema na kanisa lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shuka Roho Mtakatifu, leta operation ndani yetu, leta uponyaji ndani yetu, leta uhai ndani yetu, leta uzima ndani yetu, leta nguvu ndani yetu. Tufinyange Roho Mtakatifu kama upendavyo. Omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri. Paza sauti yako mbele za Bwana, paza sauti yako mbele za Mungu. Mwenye kufanya maamuzi ni wewe, ni wewe, wala sio mtu mwingine. Mahusiano yako na mwingiliano wako na Mungu ni wewe, ni wewe peke yako, sio baba yako, sio mama yako, sio wazazi wako, sio ndugu zangu, ni mimi kibinafsi. Chagua leo, fanya maamuzi yaliyo sahihi. Amua sasa, amua sasa, maana Biblia inasema yeyote aonaye kiu aje kwangu anywe maji, maji yaliyo hai, maji yaliyo hai. Ninaziona mbingu zimefunguka, Roho Mtakatifu anatembea, anakuhudumia. Pokea nguvu, pokea uwezo, pokea nguvu. Bwana akuinue, Bwana akutie nguvu, Bwana aponye moyo wako, Bwana akutembelee katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, Baba, asante, asante. Naliweka kanisa lako mikononi mwako katika jina la Yesu.
Hebu weka mikono yako miwili kifuani pako. Kama yuko mtu anasema, mchungaji, niliharibu uhusiano wangu na mwingiliano wangu na Mungu, nyosha mkono wako juu. Unasema niliharibu uhusiano, mwingiliano na Mungu, nyosha mkono juu hapo hapo ulipo, nitakuombea. Asante, asante. Nyosha mkono juu, nyosha juu, nyosha juu. Asante. Ukiwa umeinyosha mkono wako, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninatubu, maana mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea wewe peke yako, nimekukosea wewe peke yako. Mchana wa leo ninafanya maamuzi, moyo wangu ninauacha wazi. Karibu Yesu, uingie ndani ya moyo wangu, ponya moyo wangu, ponya maisha yangu, nitakase kwa damu yako, kwa damu yako uliyemwaga msalabani, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Amen. Baba Mtakatifu, Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali, wewe hupendi hata mmoja apotee. Unaiona mikono hii, watu wako Bwana wanakuhitaji wewe, wanahitaji neema na rehema zitokazo kwako. Yamkini Bwana wamefanya tofauti, hawakuitii sauti yako pale ulipowaagiza, na ndio maana Bwana ametuuliza swali hili, ukasema ya kwamba kwa nini mnaniita Bwana Bwana na myafanyi yale niliyowaamuru? Hawa wapendwa Bwana wamekukosea, naomba rehema, naomba takasa mioyo yao, takasa maisha yao, waponye Bwana. Naomba uhai wako, naomba nguvu yako ikashuke na kuwainua na kuwafanya upya ndani ya mioyo yao, mito ya maji yaliyo hai Bwana ikabubujike, amani, furaha ikabubujike. Nasimama kinyume na kila roho ya kurudi nyuma, roho ya kifafafafa ya kuanguka na kusimama, hiyo roho ninaivunja kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ibilisi huna nafasi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba moto wa Roho Mtakatifu, moto wa nguvu zako, moto wa uwezo wako ukalipuke ndani ya mioyo yao, ukawake ndani ya mioyo yao, ukawake ndani ya mioyo yao. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu wajaze, Roho Mtakatifu onekana, Roho Mtakatifu fanya upya mioyo yetu, tuishe. Tunakuhitaji wewe Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Ninaliweka kanisa lako tunapofikia mwisho wa ibada hii. Bwana tutangulie tunapoondoka kwenda nyumbani, neema yako ikatufunike katika jina la Yesu. Hata wiki iliyoko mbele yetu ikawa ni wiki ya baraka, ikawa ni wiki ya ushindi kwa watu wako walio wagonjwa, walio hospitali, Bwana ukawaponye, na wengine ambao wako mahali hapa wanahisi kwenye miili yao, wanahisi kuumwa, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ni wewe Yesu uliyewambwa msalabani, ulipigwa msalabani, na kwa kupigwa kwako sisi tunapokea uponyaji. Natangaza uponyaji, natangaza uzima, natangaza uponyaji kwako wewe unayesikia kuumwa, unayesikia viungo vyako vina maumivu, kwa jina la Yesu Bwana akuguse na kukuponya. Pokea muujiza, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Bwana asante, utukufu na sifa zote Ila wewe Mungu, hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Piga makofi mengi, piga makofi mengi. Rudi kwenye kiti chako, rudi kwenye kiti chako. Asante sana, tumefikia mwisho wa ibada yetu. Hebu mpigie tena Bwana Yesu makofi mengi. Asante Yesu. Holy worship. Holy worship. Holy worship. Wapendwa, tumefika mwisho wa ibada yetu. Mungu wa mbinguni akubariki.